Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, na wakati huu tutazame moto unaowaka huko Los Angeles ambapo inadaiwa kwamba takribani watu 29 wamekufa kutokana na moto huo wa nyikani. Moto huo ambao umechochewa na hali mbaya ya ukame na upepo mkali ambao unaendelea kusini mwa California. Maelfu ya wazima moto wamekuwa wakikabiliana na moto huo wa nyikani katika maili za mraba 45,000 za kaunti ya Los Angeles yenye watu wengi. Mioto miwili mikubwa zaidi ya Palisades Fire katika eneo la Pacific, lakini pia na Eaton katika eneo la Pasadena bado unaendelea. Hata hivyo, katika siku za hivi karibuni moto wa Hughes katika eneo la Castaic umesababisha maagizo ya uhamishaji kwa makumi na maelfu ya watu kutoka katika eneo hilo kutokana na hali ya moto huo kuwa mkubwa zaidi. Taarifa zinasema kwamba kufuatilia mioto ya porini inayoendelea California, moto wa Palisades ulioanza katika Palisades za Pacific mnamo Januari 7 imeharibu pia ekari 23,000 na iko katika kizuizi cha angalau asilimia 87. Huko Eaton kaskazini mwa Pasadena pia ulianza Januari 7 na umeharibu miundombinu karibia 10,000 na umechoma karibia ekari za mraba 14,000, lakini upo katika udhibiti wa asilimia 95. Kwa maana wazima moto wanaendelea kupambana kwa ajili ya kuzima moto huo. Idadi ya vifo katika ajali ya moto huko Los Angeles wakati huu inadaiwa kwamba ni 29 tu, na hii ni kwa mujibu wa ofisi ya mkaguzi wa matibabu wa kaunti ya Los Angeles ambaye ameripoti kifo cha ziada kinachohusiana na moto Jumatatu na kuleta jumla ya waliofariki kutokana na moto huo kuwa 29. Kifo cha ziada kilihusishwa na moto wa Palisades na kuleta vifo 12, wakati watu 17 walikufa katika moto wa Eaton katika eneo la Altadena, kaunti ya Los Angeles. Hata hivyo, taarifa kutoka mamlaka za hali ya hewa zinadai kwamba huenda moto huo ukazima katika siku za hivi karibuni kutokana na mvua inayotajwa wikendi hii. Hata hivyo, onyo la bendera nyekundu ambalo limekuwa likitumika kote kusini mwa California litaisha saa 4 kamili asubuhi kwa saa za ndani. Upepo mkali unaochangia kuenea kwa moto wa nyika utapungua asubuhi nzima na kisha kuisha alasiri. Unyevu utaongezeka na mvua itafika kusini mwa California siku ya Jumamosi. Mvua iliyotawanyika itaendelea hadi Jumapili na Jumatatu. Hakuna hatari kubwa za mafuriko na uwezekano wa asilimia 5 hadi 10 tu wa uchafu mkubwa kutokana na athari za moto huenda ikaonekana. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni taarifa ya moto unaoendelea huko Los Angeles, lakini pia na taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa wakielezea namna ambavyo weekend hii kutakuwa na mvua, lakini pia upepo ukipungua, na hivyo matarajio ni kwamba mvua kubwa itakayonyesha itaweza kuzima moto huo moja kwa moja. Endelea kutufuatilia kupitia The World News, tutakujuza mengi yanayojiri katika ulimwengu. Naitwa Adam Hussein, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.